Khulasa ya takriri hii ya shekhe, kwanza Shekhe Ibn Uthaymeen rahimahullahu ta'ala anamsifu Abul Hasan al-Ash'ari hapa rahimahullah na kumuhesabu kuwa ni jumla ya wanawazuoni wa ahli sunna wenye kuthibitisha sifa, mwenye kuthibitisha yale ambayo Allah amejithibitishia yeye mwenyewe kwa nafsi yake au amethibitishiwa na mtume wake sallallahu alaihi wasallam. Pia ni katika ahli sunna wenye kupinga kile ambacho Allah amekipinga kukikanushia nafsi yake na alichokipinga mtume wake sallallahu alaihi wa alihi wasallam, na ubainifu wa kile ambacho amelazimia nacho Abul Hasan al-Ash'ari katika masala ya kiitikadi, na kwamba yeye ni katika ahli sunnati wal jamaa, katika ahli hadith, ni kwamba Abul Hasan yeye ameyadhibiti maneno yake katika kufuata sunna, amefanya hivyo, na kwamba muktadha wa maneno yake, itikadi yake ni yenye kukhalifiana na yale yaliyokuwa nayo kwenye kipindi cha pili na kile kipindi cha kwanza, mimbabi aula, kwa kuwa marahili zote zile mbili alizozipitia zile zilikuwa ni marahili za kiupotevu. Kwa hiyo wataambiwa wale ambao wanajinasibu na Abul Hasan al-Ash'ari kwamba ukitaka kujinasibisha na yeye na kumfanya kuwa ni imam, basi kuwa muwazi katika hili, yathibitishe yale aliyothibitisha mwenyewe kwenye kitabu chake Al-Ibana. Soma Al-Ibana na yale yaliyo katika Al-Ibana yathibitishe. Na ndio maana leo utaona Ashaira wote duniani kama vile wameafikiana, hawakubali, hawako tayari kusomesha kitabu alichokiandika Abul Hasan al-Ash'ari mwenyewe, na kiko wazi kabisa, kama kirahisi katika masala ya kiitikadi. Wanatafuta vitabu vigumu vigumu vya ilmu al-kalami, kisha wanaita kwamba ndio itikadi ya nini, ya Kiash'ari. Vitabu vimejaa mambo ya falsafa, ilmu al-kalami imejaa humo ndani na istilahati za kimantiki. Wakaacha yale maneno yaliyo wazi kabisa Abul Hasan kwenye kitabu chake Al-Ibana. Wanazichosha akili zao wakidai kwamba wanatafuta haki, lakini wakayaacha yaliyomo kwenye kitabu Al-Ibana. Kitabu Al-Ibana kimethibitishwa na aima wakubwa wa ahli sunnah wal jamaa, bali hata wale wafuasi wake wanaojinasibisha na madhhabi Ash'ariyya wanakikubali kitabu hiki na kukihesabu ni katika jumla ya vitabu vya Abul Hasan al-Ash'ari. Bali isitoshe kwamba ni katika vitabu vya Abul Hasan al-Ash'ari, wanakihisabu kuwa ndio kitabu cha mwisho cha Abul Hasan al-Ash'ari. Na tutataja kila mara al-Imam Ibn Asakir amemtetea katika Tabyin al-Kadhib al-Muftari kama mfuasi wa Abul Hasan, amemtetea kwenye kitabu chake hicho na akakinukuu kitabu hicho na akathibitisha kwamba ni kitabu chake cha mwisho. Kama hicho hamna, ukisoma Ithafu Sadati al-Muttaqin ya Murtadha Az-Zabidi alipokuwa akisherehesha kitabu Ihya'u Ulumuddin, maarufu kitabu hiki cha Al-Ghazali ghafara Allahu lahu, utaona anavyothibitisha kwamba kitabu Al-Ibana ni cha Abul Hasan al-Ash'ari na ndio kitabu chake cha mwisho, wakina Ibn Kathir na wengine na wengine. Bali al-Imam Adh-Dhahabi katika kitabu chake alichokiita Siyaru A'lamin Nubala, hilo amelithibitisha. Sasa kumebaki nini tena? Haina haja ya kuminyana na watu kwamba nyinyi rejeeni hivyo vitabu muangalie kwamba Abul Hasan al-Ash'ari itikadi yake ni ipi, kwa kuwa alikuwa na msimamo gani mwisho, ameandika nini? Je, kuna kitu amekiacha ameandika au kisingiziwa? Kasingiziwa na kina Ibn Asakir, kasingiziwa na kina Al-Baihaqi, sawa, kina Dhahabi wamemzulia. Haiwezekani, hasha wa kalla. Haya, kama kuzuliwa na anacho kitabu, labda mtatuambia hicho mlichonacho nyinyi sicho, leteni kile chake sasa, kama ndio hiki Al-Ibana yenyewe ni hii. Kwa ufupi ni vile tulivyoeleza kwamba jamaa hawa katika hili wanakusudia inad, na wengine hawajui, yani kwa sababu ya kutokufahamu wakaingia katika hili, lakini Wengine wanajua na wakaamua kufanya inadi katika hili.